Nia moja, taifa moja.
Ebana, mkoani Morogoro, maandalizi ya maonyesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki kwa mwaka 2023 yanayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani na Morogoro yameendelea kufanyika, ambapo viongozi na wadau mbalimbali kutoka mikoa hiyo wamekutana mkoani humo kuhakikisha maonyesho haya yanaenda kufanyika kwa ubora na kulisaidia taifa katika sekta za kilimo na ufugaji.
Naitwa Zainab Abdalla Isa, mkuu wa wilaya Pangani. Leo niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Tanga, katika kikao cha maandalizi ya Nane Nane ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu na kukamilika tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa ujumla, kwa uzoefu wa kanda hii ya Mashariki, tumekuwa tukiwa na wadau mbalimbali ambao wanakuja kutuunga mkono katika maonyesho haya, na tunatarajia mpaka sasa hivi kupata washiriki wasiopungua 84, na kadri siku zinavyoenda, kwa hiyo turn-up inazidi kuongezeka. Lakini pia kwa uzoefu wa mwaka jana tulipata wananchi ambao walikuja kwenye maonyesho haya zaidi ya wananchi 30,000. Maonyesho haya kwa kanda hii imekuwa maonyesho ya aina yake, na sisi tuseme kama ukanda huu wa Dar es Salaam, Pwani, Tanga na mkoa wa Morogoro tumejipanga vizuri sana kuhakikisha maonyesho haya kwa mwaka huu yanakuwa ya aina yake. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya viongozi wenzangu kuwakaribisha sana sana wananchi wa ukanda huu kuja kwa wingi kujionea fursa za kilimo, za uvuvi, za kiuchumi ambazo ziko katika halmashauri ndani ya ukanda huu. Mimi naamini ujio wao kwanza watajifunza mambo mengi na teknolojia za kisasa zinazotumika kwenye kilimo, kwenye uvuvi na kwenye biashara. Lakini pia watapata fursa ya kuona biashara mbalimbali ambazo wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali watakuwa kwenye mabanda yao wakiuza bidhaa zao.
Edward Floyd Goele ni mkuu wa wilaya ya Rufiji, na leo nimemwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani katika kikao hiki cha tatu. Tumeona teknolojia ya kisasa ambayo imetumika na tunaamini wananchi watakuja kwa wingi hao zaidi ya 30,000. Tukiangalia takwimu ya mwaka jana, tunaamini mwaka huu tutaongeza zaidi. Kuja kwao watakuja kujifunza vitu vingi, maana kilimo cha kisasa sasa hivi tunasema kilimo ni kilimo biashara. Tunataka tuzalishe eneo dogo lakini mazao mengi. Kwa hiyo tunaamini teknolojia iliyotumika hapo kwenye vipando ni kubwa sana. Kwa hiyo wakulima mbalimbali ambao watakuja, lakini pia wafanyabiashara. Tumeonyesha kuna wadau kadhaa ambao watashiriki, lakini pia na wananchi kutoka katika wilaya zote za mikoa yote minne. Na sisi tuwashukuru sana kamati ya maandalizi ambayo ndio imefanya kazi kubwa, na leo tumefanya kikao ambacho kilikuwa kina tija sana kuhusu michango, bado inaendelea vizuri, na sisi kama wakuu wa wilaya tutaenda kusimamia kwenye halmashauri zetu tuhakikishe kwamba michango hiyo ambayo inahitajika kwa ajili ya kuboresha maonyesho ya Nane Nane yanafanyika vizuri. Lakini niendelee kutoa wito kwa wananchi kwa ujumla, kwa maana ndani ya wilaya zote za mikoa minne kuendelea kuja kwa wingi ili waje wajifunze, na wakitoka hapo wachukue kile walichojifunza hapa waende wakaonyeshe kwenye halmashauri zao au kwenye vijiji vyao kwa ajili ya kuboresha kilimo ambacho ni kilimo biashara.
Dr. Julius Ningu ni mkuu wa wilaya ya Ulanga. Kutakuwa na usalama wa hali ya juu katika nyanja zote nje na ndani ya maeneo ya maonesho, lakini vile vile kiingilio kwa watoto itakuwa ni bure. Lengo ni kwamba yale maonesho watoto baadaye waweze kuyaishi wakitambua kwamba kilimo kina mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu. Lakini si hilo tu, tunajivunia kwa mfano Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mwaka jana amezindua filamu ya The Royal Tour akiitangaza Tanzania nje au kimataifa juu ya vivutio vya kitalii tulivyonavyo hapa nchini. Na mkoa wa Morogoro ni moja ya mikoa ambayo ina vivutio vingi vya kiutalii. Kuna mbuga ya Mikumi, kuna kutoka kwenye hizi mbuga zilizoko kwenye hii mikoa minne inayounda ukanda wa Pwani, kuna wanyama mbalimbali wataletwa na watakuwepo hapa kwenye viwanja vya maonyesho. Na hivyo tukiunga mkono juhudi anazofanya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunawaalika wananchi wote wengi waje kwa wingi zaidi, kile ambacho wanaweza kujifunza katika maonyesho ya Nane Nane waweze kukichukua na kwenda nacho. Lakini Kikubwa zaidi, haya ni maonyesho ya Nane Nane ambayo yanajumuisha shughuli za kilimo na ufugaji. Ukiangalia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshuhudia mwaka jana ameleta mbolea kwa wingi ya ruzuku na watu wamejitoa kwenda kuzalisha kwa wingi, na tunategemea teknolojia itakayoonyeshwa hapa au vyote vitakavyojidhihirisha kwenye upande wa kilimo na mifugo vinaweza vikachukuliwa ili kufanya maandalizi mazuri kwa msimu wa mwaka huu watu watakapoingia shambani. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa kuja kujifunza, wakaondoka na kile watakachojifunza hapa kwenda kukifanyia kazi katika maeneo yao. Lakini vile vile tutakuwa na wawekezaji wa ngazi ya viwanda na hata mashambani ambao tuna uhakika wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanatuachia kilicho cha muhimu zaidi ambacho wananchi wataondoka nacho kwenda kukitumia maeneo yao, na hivyo tunahesabu kwamba Tanzania ya leo haitakuwa ya kesho katika nyanja ya kilimo, viwanda na uwekezaji wa aina mbalimbali. Tunawakaribisha wananchi wote kutoka ukanda mashariki, kutoka mikoa minne, lakini na mikoa jirani na hata nchi jirani, waje wajifunze kutoka kanda ya mashariki wakati wa maonyesho ya Nane Nane mwaka huu.